Baraka na laana vyote viko mikononi mwa Bwana. Huo ndio ukweli kuhusu Mungu. Mungu anaweza kubariki na Mungu anaweza kulaani. Kwa hiyo kuna mambo mengine yanatokea, si kwamba ni shetani, ni Mungu anaruhusu. Hivi imagine kama kwa mfano Daudi anapitia wakati ule mgumu au anahaibishwa hadharani kwa mtu ambaye hajui siri yake nyuma ya yeye na Mungu, kama Mungu yuko anamwadhibu, anaweka vitu hadharani, mtu angesema huyu ni shetani. Kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo alikuja Daudi kuumbuliwa na kuaibishwa hadharani ni watoto wake mwenyewe kulala na wake zake. Ni miongoni mwa aibu, na ni aibu kubwa. Imagine mfalme ndani ya familia yako anatokea jambo kama hilo. Ni aibu sana, ni aibu sana. Mtoto uliyemzaa mwenyewe anapanda kitandani mwako akaibishwa maibishwa namna hiyo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hajui sema jamani, hii familia imevamiwa na shetani, jamani tuombe tufunge. Kumbe hapana, ni Mungu anakulipizia pigo la wazi. Ni Mungu anakulipizia pigo la wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusomee Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 2:6 hadi 7.
Biblia inasema Samueli wa kwanza 2:6-7. Bwana huua naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndiye Mungu ambaye ana picha za hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi. Ndio ukweli kuhusu Mungu. Huyo ndiye Mungu wetu ambaye Mungu usije ukamkariri, usije ukatumia experience ya jana yetu itakuja ku apply na kuwa applicable kabisa leo, ila tumia jana iwe ushuhuda tu, uwe ushuhuda tu, lakini kwa leo umwamini Mungu kwa upya, umtegemee Mungu kwa upya. Sababu anasema Mungu anahuisha, lakini pia anaua. Kwa hiyo huenda jana akawa amekuhuisha, leo ukafanya ndivyo sivyo, ukafa. Ukawa jana alikupandisha ukapanda juu kabisa, kesho kwa sababu hujapata maelekezo akakushusha chini kabisa. Kwa hiyo kila siku una haja ya kumtafuta Mungu kwa upya, kuuliza maelekezo ya Mungu kwa upya, ili uweze kwenda naye, ili uweze kutembea naye, ili uweze kusimama naye katika kweli. Kama amekuweka sehemu hapo walipokuweka, uweze kustahimili hapo, maana kupanda juu sio shida. Shida ni kumaintain. Shida ni kumaintain kwamba ndio huyu mtu tuliyemwona jana na leo ndiye yeye. Leo hapo ulipo, je, can you maintain? Au unaenda tu unapanda na kushuka? Kwa hiyo Bwana ndiye huyu ambaye anaweza kukuinua na anaweza kukushusha. Kwa hiyo sije tukafika sehemu duniani ukaona maisha fulani hivi, ukafika sehemu fulani ukaona ukajua ni vile vile mambo ni tambarare. Hapana, lazima umuulize Mungu kwa upya na maelekezo mengine mapya tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahitaji kila siku umuulize. Mungu anatajirisha na Mungu anafakarisha. Unaweza ukafukara kabisa kwa fukara wa mwisho ambao tulikutegemea, tulikuona kwamba huyu mtu anapaa, anaenda, anaenda, anaenda. Kwa sababu kama Mungu ndiye anakupa nguvu za kupata utajiri, basi atakunyima nguvu. Ukikosa nguvu utafanyaje? Hivi nguvu hizo ulizonazo basi za mwili, tuashumu za mwili. Hizo nguvu za mwili, una juhudi zozote za kujipa nguvu hizo? Yaani kuuliza umeweka juhudi gani kuwa hivi leo ulivyo? Hamna juhudi uliyofanya. Hamna juhudi. Unaweza kuwa na mpango wako mizuri sana, unapanga hili, unapanga hili, unapanga lile. Mungu akaingilia kati, nguvu zote pa. Yapange tena, yafanye tena, nenda tena. Hauna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hayo mambo yapo. Mambo yapo sana.
Mimi yupo kaka yangu ambaye yani wengi mlimuona. Tulikuwa naye hapa kanisani. Kwa kuja mara kwa tena ile kocha ambaye amekaa kule tulitaka kwa ajili hao anakaa hapo. Ni kijana tu mdogo wa kawaida. Alikuwa na nguvu zake na mipango yake mizuri, yuko kwenye mambo yake ya biashara, naona maisha safi yameenda. Lakini akapata tu injury ya uti wa mgongo. Mpaka leo tunabeba. Naweka, unabeba, unarudisha. Unamsaidia kila kitu mpaka chooni. Lakini mkikaa hapo mnazungumza, mnapiga story. Lakini kumwambia nyanyua mkono hivi, hamna. Kwa hiyo uone Mungu ambavyo ametengeneza, yani ulivyo hivi tu mshukuru Mungu. Hata sasa eti mpaka ukatike mguu. Ukimwangalia yeye viungo vyake vyote viko na muda mwingine ananenepa yani. Amenenepa zake yani unaona yuko vizuri tu. Kuliko sasa ambao unashinda unahangaika unazidi kuisha hivi. Amenenepa. Lakini anamwambia haya, nyosha mkono hivi juu. Tikisa mguu hivi. Lakini mkianza kuongea, mnaongea, mnapiga story, anaanza kupigia simu kaongea vizuri. Ukasi mtu yupo anatembea yani. Kumbe kwa amekaa sehemu pa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtegemee na muamini Mungu sana. Yaani muogope sana Mungu na kila mara azidi kumtafuta. Juzi mimi kuna mtu alikuwa nena hizi kazi zangu ninazofanya. Unajua mimi nafanya kazi za kuuza na kuuza vitu used. Kwa hiyo kuna mtu sikujua hata alipata wapi namba yangu. Naye akawa anataka watu tunafanya biashara pamoja. Kwa kupata wateja anakupigia simu. Halo kaka, hapo ana sauti ya juu kweli, ina hamasa, iko vizuri. Kuna mteja wangu nimepata bwana, anahitaji pengine hiyo simu au hiyo kompyuta. Unauza shilingi ngapi hiyo? Namwambia. Sasa akawa ananiambia mara kwa mara, anipigia simu mara kwa mara, anipigia simu mara kwa mara. Kwambia sasa wewe, hebu huyo mteja wako njoo naye mpaka ofisini basi mlete mwenyewe. Akasema kaka, mimi naweza katembea basi. Hamna bwana, mimi mwenyewe nilipataga ajali ya uti wa mgongo miaka 12 iliyopita. Nilipokutana hapa tu nimekaa yani. Yaani nisikia mpaka dunia yote kama nimekaribia kukatika miguu yani. Yaani tu anavyoongeaga kabisa, anaongea kila mara, mara kwa mara analetea tu wateja. Kwa hiyo mwambia bwana, kwani leo usije naye ofisini, njoo mlete basi. Umesema huko kwa masista yeye. Mimi niko hapa Nzuguni boda hapa mwanzoni tu. Njoo naye ofisini. Yaani njoo kuja kunijibu, nilichoka. Akasema hivi Mungu yuko hivi. Lakini ameenda mwisho ameadapt na maisha, naona maisha yanaenda. Anaenda zake mtandaoni huko na anapata wateja sijui Facebook sijui wapi. Sasa mimi nikisikia anaongea vizuri, yani utahisi kama mtu kwenye pikipiki hasa ameshuka mara moja akupigie simu. Anaongea kwa hamasa, kwa sauti iko juu. Achokuja kuniambia nikasema ila Mungu jamani. Mungu jamani. Kwa hiyo iogope sana dunia hii. Mtafute Mungu sana. Mtegemee Mungu sana. Kuna vitu unaweza kuona labda ni mjanja, yani namna fulani unajiona ndio utozi, yani ndio umefika, ndio ujana huu, ni wakati ndio huu sasa utanifanya nini wewe? Wewe. Yaani acha kabisa, acha kabisa, be humble. Be humble. Yaani kabisa. Unaweza ukaja kuyapitia magumu ambayo ulikuwa unaona sijui na nini. Yaani kuwa mtulivu sana. Ndio maana mchungaji hapa anatuambiaga mara nyingi kwamba watu ambao unakuta wamepata fedha, unakuta ni watu wanyenyekevu. Ninaendelea kuamini sana. Ninaendelea kuamini mno. Kuna vitu unakutana navyo vingi sana vya kugonga gonga kichwani. Yaani ukitaka kuinuka bu, unaweza kuinuka bu, ukitaka kuinuka bu. Yaani mwisho wa yani ushakuwa hivi yani. Ukiona tunasema jamani yeye. Yaani unakutana mambo mengi sana. Unaweza ukahisi kama fulani hivi, yani umekuwa mtu fulani hivi. Fika uone sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuwa mtulivu. Kuna mambo bado hujakutana nayo tu. Unaona tu kawaida, unaona tu mambo yanaenda tu hivi kawaida hivi yani. Lakini hujaingia kwenye engo nyingine. Hivi kumbe na haya mambo yapo. Ukikutana nayo ndio unasema kumbe kweli kuna haja ya kuwa mpole na mtulivu. Kuna sehemu inafika yani unashangaa mambo unayokutana nayo unasema hivi na hili tena. Jamani hii dunia vipi? Unaenda na hili unasema hili nalo tena. Kuna mtu anashangaa kwa mfano kwenye unajua kazi zetu sisi kidogo zina risk nyingi. Yaani mtu anaweza ukaibuka ukashangaa unakutana na kesi kama ngapi? Yaani unakuta kesi hii, kesi hii, jambo hili.
Na ukifika mbele za watu sasa hautatumia yale mabavu yetu, sijui nilikuwa ofisini naambia wewe hivi, wewe hivi, wewe hivi. Ukifika kule kwa watu sijui mkutana sijui na polisi unaanza kuwa tena mtu jamani hivi, jamani nisameheni tu. Yaani jamani hivi hivi. Kwa hiyo kila mara unaendelea kuwa mpole, unaendelea kushuka, unaendelea kushuka, unaendelea kushuka, unaendelea kushuka. Lakini kwa sababu gani? Juzi nilikuwa naongea na vijana fulani nikamwambia yani fedha haikai na kiburi. Yaani kuna mtu ambaye ana kiburi kiburi hivi, huyo bado hata kama basi tu. Huyo bado. Huyo bado kabisa. Fedha inahitaji utulivu sana, kushuka sana. Na mimi nakumbuka mzee wangu alishawahi kuniambia jambo akasema yani pesa hii unayoiona hii ni kama mtu yuko hai, yani kama kiumbe kiko hai. Kama unatafuta pesa usije ukakimbiza hela. Mimi lazima nitafute hii hela lazima. Yaani pesa yenyewe kama inaona ikikuchungulia hivi nyuma ikaona inaikimbiza na yenyewe inakimbia hatari. Yaani kama inaona yani eti sasa nimeamua sasa naanza kutafuta hela. Kwa sababu kwenye hiyo kwamba nimeamua una nia mbaya ndani yako, hautakuwa na utu. Yaani utakanyaga yeyote tu, sio unatafuta hela. Kwa hiyo nikikuchungulia nyuma unaitafuta na yenyewe inaanza speed. Mtaishia kukimbizana tu maisha yote. Pesa inahitaji utulivu. Mdogo mdogo, mdogo mdogo, mdogo mdogo, mdogo mdogo, unanyaka. Mdogo mdogo, mdogo mdogo. Yaani unaikuta bado haijashtuka. Ile tunakimbia. Wewe kimbiza. Yaani sasa mwaka huu nimebakiza miezi mingapi ya kujenga msingi? Imebaki mwaka mmoja sasa hizi. 2025. Ninaanza sasa. Kimbia, inakukimbia bara. Na speed huwezi kuikamata. Kwa hiyo be humble. Muulize Mungu, ninakwenda vipi? Ninakwendaje? Kwa sababu kila kitu kinaona dunia hii, yani wewe acha tu. Nimekuambia uumbaji umeukuta. Yaani una kama ni issue ya experience ya maisha unakuzidi sana. Kwani umezaliwa hujakuta uoto wa asili huu? Si umeukuta? Jiwe kama hawajalitoa kulihamisha kulipeleka kule limeenda wapi? Liko tu pale pale yani. Nakushuhudia na kuangalia tu na kuzoom. Sema huyu kijana huyu. Kwa hiyo linakuangalia tu. Kwa hiyo huu mambo, kuna mambo mengi umeyakuta. Kuwa mstaarabu. Kuwa mstaarabu, muulize Mungu tu, dunia hii inaishi vipi? Dunia hii inakwendaje? Dunia hii inaweza kufanya vipi? Mungu atakupa maelekezo mazuri sana. Kwa sababu uzuri ametuweka, tumeikuta na akasema sisi tutakuwa juu yake. Yaani aliyekupa mamlaka ya kuwa juu ya vyote na hii ardhi ambayo unaikanyaga hii ni Mungu mwenyewe. Sasa kwa nini utamani kujiinua juu? Yaani Mungu ndiye amesema sasa wewe kwenye mambo yote niliyotengeneza, wewe nimekupa uwezo ku reign over them. Kwa hiyo muda wote kaa unamuuliza Mungu, ninawezaje kutawala juu ya hivi? Nawezaje kutawala juu ya hiki? Nawezaje kutawala juu ya kile? Nawezaje kutawala juu ya hili? Kwa sababu unatamani ule utawala ambao Mungu ameutangaza ndani yako uishi na uwe hai. Kwa hiyo muulize Mungu, ninawezaje kutawala juu ya hii? Nawezaje kutawala juu ya hiki? Bwana Yesu asifiwe sana. Mtafute Mungu kila mara. Muulize Mungu kila wakati. Mwambie Mungu wakati mwingi, mwambie Mungu inawezekanaje, inawezekanaje, inawezekanaje. Na anapokuwa hajakujibu subiri. Hilo nimeendelea kulisisitiza tangu Jumatano na natamani nikwambie vizuri. Subiri. Subiri. Tuna haraka mno. Rafiki yangu, kwani nakufa lini? Ndio unapokunywa unakimbizana maisha, unakimbizana unakufa lini? Mimi juzi jana nilikuwa naongea baadhi zangu za kuoa. Mimi kwa mtu nishaye kumjibu, eti mdogo wako, eti ona wadogo zako mama zaliwa nyuma yako, wameshaoa, wameshazaa. Sasa wewe vipi? Nikasema, wewe kama huyu amepangiwa anaenda kufa miaka 40, ngoja aoe haraka. Maana mimi sijui naishi miaka mingapi. Huyu huenda baada ya miaka 40 hayupo duniani. Sasa mimi naenda kuishi miaka 90 nashindana na huyu.
Hapo sasa.
Kwa hiyo mwache tu. Kama mimi Mungu wetu eti sijui wamekuwa na watoto. Hivi are you serious? Kwani wote wenye seme basi tuseme watu ambao ni wana maisha yaliyofanikiwa Ni wote yaani ambao wanakuzidi mafanikio wewe. Wote wanakuzidi umri. Si kuna watu ambao ni wadogo zako alafu wanakuzidi mafanikio?
Ndio.
Sasa tunakimbizana nini? Yaani mimi naweza nikazaa leo, nikazaa the useful product than yours ambao wewe umezaa juzi. Sasa mimi namuuliza Mungu, Mungu nisaidie niweze naendaje, nazaaje, naoa ni vipi, nafanya nini? Kwani unaweza ukaoa haraka ukawa na taraka haraka.
Ndio.
Sasa unakimbizana nini kitu ambacho kesho huijui? Sasa wewe unakimbizana na mafanikio yote hamna. Mbona Mungu nijibu mimi? Hii mimi mpaka sasa sijaolewa. Wewe unataka uolewe? Yaani vya haraka vya nini? Unajua huyo utaolewa haraka, utatumuliwa haraka wewe. Kwa hiyo muulize Mungu anatamani akwambie nini.
Amen.
Mungu hajajibu, tulia, mtafute, muulize tena. Kuna jambo liko ndani yake. Nikakwambia Mungu asipokujibu mrudie umuulize kwa nini, atakwambia. Nikakwambia hivi, katika kutokujibu Mungu maombi yako ambayo uliagana naye na ni hakika, kuna somo.
Ndio.
Tuelezana vizuri watu wa Jumatano ile. Kuna somo ndani yake. Na tukasema hivi, kama hakufundishi wewe, anaweza kawa anakufundisha wewe, yani kwenye hilo, kwa nini hajakujibu? Atakwambia. Yani umeomba jambo na umejiridhisha ni Mungu kabisa amekuahidi, na kwa wakati ule hajakujibu. Kuna masomo pale. Aidha anataka akufundishe wewe, au afundishe watu waliokuzunguka, au afundishe kizazi kijacho. Tukatumia mfano wa Ibrahimu. Ibrahimu aliahidiwa mtoto, lakini anakuja kujibiwa kwenye uzee kabisa, ukongwe pale. Aidha kama hata Ibrahimu hakupata somo, sisi leo vizazi vya mbeleni tunapata somo kwamba kumbe Mungu ni wa ahadi za kweli, lazima atimize alilolisema. Mungu alisema vile, ikapita muda, lakini alifanya. Kwa hiyo sisi kwa leo tunajifunza kupitia yeye, au pengine kuna watu wanatamani waliokuzunguka wajifunze. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiwe na haraka, muulize Mungu katika mambo yako yote. Mtegemee Mungu katika mambo yako yote. Mtazame Bwana katika mambo yake yote. Anajibu na anafanya kwa wakati. Utakimbizana, utaingia njia ambayo sio yenyewe. Kumbe njia kubwa ungemuuliza Mungu tena, angekupa kabisa njia iliyonyooka na iliyo vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu muamini Mungu sana siku ya leo. Muamini Mungu sana siku ya leo. Mtegemee Mungu sana siku ya leo. Anza upya katika hilo ambalo unaliona. Katika mambo yote ya dunia hii unayoyafanya yote, ujue kwamba yanazaa. Yaani hakuna jambo ambalo unalifanya halitazaa. Wanaosema eti wema ni nini? Ni akiba. Na pia ukifanya ubaya nao ni akiba. Kuna siku utazaa. Na si lazima huyo uliyemfanyia ubaya ndo aje kujibu. Utakutana na mazingira mengine tofauti. Yaani tofauti kabisa. Lakini vivyo hivyo na wema unaweza ukaufanya leo, ukaja kupata njia nyingine, ukapatiwa wema kwa namna nyingine, kwa jinsi nyingine tofauti kabisa. Lakini by any means kuna majibu, kuna matokeo. Lazima kila kitu, maana ukikitengeneza ukiweka kama mbegu, lazima kizae, na kikizaa kinazaa vitu vikubwa zaidi. Ukipanda mbegu moja ya harage haikuzalii mbegu moja tena, inazaa mbegu nyingi sana. Ukipanda muhindi mmoja haukuzalii muhindi mmoja, ni mahindi mengi sana. Kwa hiyo hivyo hivyo unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo amini hata wewe leo ambao umeweza kutoa mchango wako huu, ni mbegu. Na nimetamani hii iwe mbegu ya kuvusha kwenye likizo hii, ukamwone Bwana kwa viwango vikubwa ambavyo mbegu moja inazaa mbegu nyingi, ukazaliwe mbegu nyingi sana, mbegu zikaongezeke mno, na ukazione, ukazishuhudie, na ukasema hakika huyu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nini wito wangu kwako? Wito wangu kwako leo, moja, usijione mjanja kuliko Mungu. Usijione mjanja Sana kuliko Mungu, na usijione kujua mengi sana kuliko Mungu. Lakini la pili, usijisahau na kupotezwa aidha na raha au uheri wa kitambo. Usije ukajisahau ukapotezwa na pengine raha au uheri fulani wa kitambo. Jua mambo hayo yanaweza kubadilika muda wowote. Kwa hiyo unapaswa kuzidi kumtafuta Mungu na kuwa mpole sana kwa Bwana ukitafuta njia zake. Lakini pia la tatu, usijidanganye kuwa kuna jambo unaweza kulifanya kuwa siri. Usijidanganye kabisa. Mungu yupo anashuhudia, na uumbaji wake pia upo unashuhudia. Na uumbaji wake pia unashuhudia. Kwa hiyo nini natamani nikwambie siku ya leo? Zidi kuwa mpole kwa Bwana, mtafute Mungu, mtegemee Bwana, mtazamie Mungu. Mungu ni mwaminifu sana, anafanya na anatenda kwa wakati wake, tena kwa uzuri sana, kwa uzuri mno, kwa uzuri mno. Baadhi kwa muda wetu ambao tumekuwepo hapa duniani tumeshuhudia mambo machache. Unasema, yaani unafika unasema, hivi Mungu kumbe ndo hili nililoliomba miaka 5, 6, 7 iliyopita, kumbe ndo hili. Yaani unaliona kabisa Mungu anakupitisha sehemu nyingi nyingi, sehemu tofauti, huku na kule, hili na lile, unakutana na yuyu na yule, mbaya na mzuri, wakati mzuri na mbaya, lakini at the end lazima lizaliwe tu. Kwa hiyo muamini sana Mungu. Ukiyapitia ukutana na hili na lile, bado usitoe kwenye reli, usitoe kwenye uhalisia wa Mungu. Mungu bado ana hoja, ana ajenda nzuri na maisha ya kwako. Unaweza ukasimama ndugu yangu. Mwamini sana Mungu, mtegemee sana Bwana katika mambo yako yote, mtazame Bwana tu. Yaani kukupa neema hii ya kuokoka si bure. Juzi hiyo Jumatano tulitoa mfano wa kuokoka na tukautoa mfano wa mtu ambaye anajua kusoma na asiyejua kusoma. Yaani wewe sasa unapofurahia ile neema ya wokovu, unapofurahia ule uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako, na hata ukitaja Roho Mtakatifu kwa mtu ambaye hajaokoka anamshangaa sana, kama mtu ambaye anajua kusoma na asiyejua kusoma. Mimi naweza nikashika Biblia hapa nikaanza kusoma, nikasoma, nikasoma, nikampa mwenzangu ambaye hajui kusoma, anakaa anaangalia. Nikampa mfano nikasema mimi kuna siku fulani nilikuwa naangalia, nilikuwa nina lebo fulani ya kitu nilinunua, kina lugha nyingi nyingi tofauti tofauti. Nikawa naangalia kuna lugha moja yani wameunganisha kama vidoti doti vya hivi hivi. Nikaanza kujiuliza hivi na yenyewe hapa kuna binadamu mwenzangu aliye kama mimi ana uwezo wa kusoma na akaelewa maneno haya. Lakini mimi nikiangalia nakaa tu kucheka na kushangaa. Lakini kuna mtu anaweza akaona hilo, akasoma, akaelewa na wakaelewana. Nikawa nawaambia ni kama vile ambavyo wewe unaweza kaanza kuongea na mwenzako, mnaongea kilugha cha nyumbani kwenu. Mnaongea kabisa, mnazungumza, mnateta, mnacheka, mnapiga hadi tano. Alafu mimi nakaa nawaangalia hivi, hata sielewi chochote. Kwa hiyo ndiyo neema ya wokovu na mtu ambaye hajaokoka. Mtu ambaye hajaokoka anaangalia hivi hao watu sasa jamani, hawa nao wanakaa wanaomba omba hivi yani hivi na sasa ni mambo gani haya? Lakini wewe uliye ndani yake ule uzuri na utamu na faraja na amani ni nyingi kupitiliza. Kwa hiyo usijibeze, umeaminiwa, umepewa nguvu sana na Mungu. Na amekupa neema, amekupa upendeleo wa zaidi ambao wengine hawauoni, hawaujui na hawaelewi kabisa. Lakini wewe unaweza ukaelewa hili. Sasa Mungu huyu aliyekupa neema hii, aliyekupendelea huyu, mtafakari sana kwenye maisha yako. Mtegemee sana kwenye maisha yako. Mtazame sana kwenye maisha yako. Muamini mno. Yaani muamini sana, jamani kutia nguvu, muamini sana Bwana. Na muda mwingine kuwa mkimya, tulia tu. Tulia, nenda tu, nenda, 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 nenda. Usiwe mwongeaji sana, utampa nafasi shetani. Nyingine siri shetani asizijue. Mchungaji akasema kwamba yani ukitamka unawapa wanadamu kujua na shetani pia ndo anajua mambo yako.
Sasa hapo umeibua vita. Muda mwingine tulia kabisa, una hoja yako na Mungu kichwani, unatembea nayo kila mara, unatembea nayo kila mara, unatembea nayo kila mara. Ukutana na hilo, mkumbusha Bwana Mungu, ninakuamini katika hili. Ndiyo nakutana na mazingira haya, lakini bado nakuamini katika hili. Mungu atajibu na utakuja kushuhudia siku moja kwamba hakika huyu ni Bwana. Huyu ni Bwana. Tumepewa Roho Mtakatifu. Tumepewa Roho Mtakatifu. Ndiye msaidizi wakati wote. Kuna muda unaweza kukutana wakati mgumu ukakumbushwa kwa mbali kama wazo likapita hivyo lakini ndio tunakukumbusha kwamba wewe unakumbuka hiki, usikipotezee kabisa. Hii Roho Mtakatifu ni msaidizi sana. Kwaya wameimba ule wimbo, naomba pia aje kama watu wawili watatu watuimbishie tena wimbo wa kuhusu Roho Mtakatifu. Huo wimbo wa kuhusu Roho Mtakatifu. Mtegemee sana Roho Mtakatifu. Ndiye Bwana aliyetuachia. Mungu akasema sitawaacha yatima, nitawaachia msaidizi. Unaye msaidizi, wengine msaidizi huyo hawana. Ndio maana wanafanya matendo ya ajabu, ndio maana wanaishi maisha yasiyoeleweka, ndio maana wanakutana na nyakati ambazo hawaijui, lakini wewe unaye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni msaidizi sana kwetu. Yesu hajatuacha yatima, akatuachia huyo Roho ili atuongoze. Kwa sababu Yesu mwenyewe duniani alipita akasema kweli duniani kuna magumu na mambo mengi sana, lakini kwa sababu mnaye huyu Roho, sijawaacha peke yenu, mtaweza kuvuka. Kwa nini una mashaka? Kwa nini una wasiwasi? Kwa nini unakuwa na tashwishi kwamba itakuwaje na uwezekano?